Ni safari ya takriban nusu saa kufika kwenye kisiwa hiki cha Funzi, kisiwa kinachoonekana kutengana na ulimwengu. Usafiri ambao hukumbwa na changamoto kubwa, hasa wakati bahari inapochafuka na kushindwa kuhimili chochote kinachoelea. Ni hali inayositisha wenyeji kusalia kisiwani kwa majuma kabla ya kuvuka nchi kavu kwa shughuli zao za kila siku.
Ndio, kuna mwezi mwingine kama mwezi wa tatu ndo baridi zunkali zaidi, upepo ndo hawendi.
Kwa hivyo hali inakuwaje sasa?
Hali inakuwa mbaya kusema kweli.
Au wakati mwingine bahari imechafuka, watu mara wamekufa maji, wengine wamepotea, wengine wamepata shida hivi na hivi. Kwa hivyo tulikuwa tunaiomba serikali kama inatuweza kutusaidia tupate maboti.
Tunapowasili tunakutana na Malik, kijana wa umri wa miaka 18, shababi aliyejiingiza katika uvuvi pindi alipohitimu masomo yake ya darasa la 8. Kizingiti cha kujiendeleza kimasomo kwa Malik na vijana wenza ni kuwa kisiwa hiki hakina hata shule ya upili.
Yani zaidi ambao kina sukuma sisi tusiende shule za upili au tusijoin shule za upili zaidi ni usafiri ambao mpaka ukifika kule ni gharama. Sasa ingekuwa hapa kwetu kidogo tungepata nafuu. Hapa kwetu kisiwani kama iko hiyo shule kidogo wanafunzi wengi na hakika tu wangeingia, wangeengage kwenye mambo ya shule ya upili.
Sisi tunamaliza darasa la 8, basi unabaki kurandaranda, huna kama kazi mingine. Kwa hivyo hakuna faida isipokuwa waingie baharini na baharini hakuwezi. Sasa shida ni kubwa na hatujui kwa kuahidiwa kama zitaletwa lini. Kila siku watu wanaahidi tutajenga, tutajenga, lakini hakuna.
Takwimu zikionyesha kuwa idadi ya wanafunzi wanajiunga na shule za upili katika kitongoji cha Funzi inaonekana kushuka kutoka wanafunzi wa 8 mwaka 2013 hadi wanafunzi wa 4 mwaka 2014.
Hakuna mifano. Sasa watoto hawaoni mifano ya watu wengine ambao walisomea hapa wakaenda shule za upili na shule za upili wakafaulu, wakawa wanafanya kazi kubwa kubwa za serikali ama zinginezo.
Lakini kinachowatia kiwewe zaidi wakazi wa Funzi ni kuwa uvuvi wanaotegemea kujipa mkate wa kila siku unaonekana kuwa taabani.
Kwa hiyo kitu cha msingi ni firiza, tupate firiza kubwa ambayo ya kuhifadhi samaki wetu, na au tupate moto wa kuweza kufika eneo la Funzi.
Aidha, wanaitaka serikali kuwasaidia.
Maji ya Funzi kweli tuko na kisima, mwanzo ilikuwa ni kiko open, tukapata mdhamini akakifinika, lakini shida yenye tunapata maji yako chumvi kweli. Kwa hiyo kama inawezekana serikali inaweza kutusaidia akasafisha haya maji tukapata maji fresh, tunakunywa tu vile hatuna otherwise, lakini tunapata shida sana.
Funzi imesauliwa sana ni serikali, kwa sababu hii misaada yote ambayo imeingia hapa Funzi haitoki kwa serikali, isipokuwa ni msaada tu ambao tunatarajia kuupata ambao utatoka kwa serikali, pengine ni huu wa barabara na umeme.
Tena Malik na wengine kujiingiza katika uvuvi ni kutelekezwa na serikali, na wanasubiri tu kuona kwamba ni lini serikali itawatambua kama Wakenya wengine. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, kisiwa cha Funzi, Msambweni, kutoka kaunti ya Kwale.